Guys, karibuni sana kwenye channel yangu. So kama wewe ni mgeni basi hakikisha una subscribe hapo chini, una like na kushare, au sio guys? Anyway. So kwanza ni mwamisi guys, ni muda mrefu sana sijafanya video. But anyway guys, nimekuja na habari njema. Nimeona kuna nafasi ya scholarship nimeiona, nikasema hii lazima ni share kwa sababu kuna watu wengi huwa mnanitumiaga message mnaniuliza, "Mama Franjo vipi scholarship bado? Mama Franjo vipi chance bado?" Jamani, haya sasa. Leo na habari nzuri sana. Iko hivi. Kuna scholarship ya kusoma nchi ya Romania, lakini kitu kizuri ni kwamba nchi ya Romania kuanzia mwezi huu hapa wa tatu tarehe 31 mwaka huu 2024 inaingia kwenye nchi ya Schengen States inaingia. Na uzuri sasa hizi scholarship zimetoka, lakini kama wewe una vigezo vya kuapply hii scholarship, mimi ningekushauri uapply kwa sababu Romania sasa hizi itakayoingia kwenye Schengen State haitokuwa sawa na Romania itakayokuwa miaka 10 iliyopita. Yes guys, kwa hiyo sasa hivi hawana vigezo vigumu sana. Nakumbuka kwenye nchi ambazo nilisema nchi rahisi kupata visa Ulaya, Romania nilitaja. Sasa nafasi zile mlikuwa mnaniambia, "Mama Franjo, share basi na nafasi," ndio hizi sasa. Na kama wewe una vigezo, please share basi na mtu ambaye unajua ana vigezo, mtu kama amemaliza degree yake, kama mtu amemaliza masters anasoma PhD, share ili aweze ku apply. Huwezi kujua huyu akipata nafasi kesho kesho kutwa anaweza akakuvuta na wewe mkono uliyeweza kumsaidia. Umeona? Anyway guys, nisiongee sana, sitaki video iwe ndefu. Niende moja kwa moja kuelezea vigezo gani na vitu gani vinahitajika ili kuweza kuapply hizi scholarship. Okay guys. Yes guys, so kwanza kitu kizuri kabisa hizi scholarship ni full funded scholarship. Yaani wanamaanisha kwamba ni utalipiwa kila kitu, utalipiwa ada, utalipiwa hela ya kula kila mwisho wa mwezi, utapewa hela ya kuweza kununua nguo, mavazi, kila kitu. Kwa hiyo ni full funded scholarship. Hebu niambie. Guys, kuna habari gani nzuri tena zaidi ya hiyo? Ni full funded scholarship, utalipiwa kila kitu. Umeona? Anyway, tuendelee sasa. Ni kitu gani unaweza ukasoma hii scholarship? Kwanza unaweza ukawa kama wewe unataka kuapply undergraduate, yani degree ya kwanza utaweza kuapply. Ukitaka kuapply masters au PhD, wote mnaruhusiwa kuapply. Na hapo hapo kitu kizuri zaidi ni kwamba hakuna age limit. Yes guys, scholarship hizi hazina age limit. Mara nyingi sana huku Ulaya au hata Marekani, ukiwa unataka scholarship huwa wanakuwa na age limit, na hiyo kitu kinakuwaga kinawakosesha watu wengi nafasi, kwa sababu unakuta mtu kamaliza chuo muda mrefu kidogo au shule anashindwa kuapply, lakini scholarship hizi hazina age limit, so mchangamke guys. Anyway, kitu cha nne, kozi gani unaweza ukaapply? Kozi yoyote ile unataka kusoma unaweza kuapply, isipokuwa kozi nitakazozitaja kama unataka kuja kusoma ndio uwezi ukaapply. Nazo ni pharmacy. Kama unataka kuja kusoma pharmacy usiapply kwa sababu hawato kusponsor, hautopata scholarship, labda uchague kozi nyingine, au medicine na dental medicine. Hivyo vitu vitatu hawa sponsor. Yaani kama unataka kusoma pharmacy, dental medicine na medicine hawatoi scholarship. Kwa hiyo hutopata scholarship. Nakwambia aidha tafuta scholarship nyingine au apply kitu kingine. Anyway, lugha gani itakayotumika kujifunza? Lugha itakayotumika ni lugha ya Kiromania, lugha yao, kwa sababu wanasema wanataka wakuze utamaduni wao na ndio maana wanatoa hizi scholarship. Kwa maana hiyo ukifika utasoma mwaka mzima lugha ya Kiromania, baadaye utakapoanza degree yako au masters au PhD utaweza kusoma kwa lugha ya Kiromania ukiwa umefaulu. Anyway, jinsi gani ya kuapply? So nitaweka linki hapo chini ambayo kuapply ni online. So nitaweka chini hapo link. Nikishaweka hiyo link, please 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 angalia document zote zitakazohitajika ambazo ni vyeti vyako, kama ni transcript na kila kitu. Ukishajua na supporting document zingine utakazokuwa unahitajika, angalia hapo. Ukishazipata ziandae. Ukishaziandaa ukimaliza, nenda kazi skani document zako zote. Ukimaliza utaingia sasa kwenye hiyo website yao. Ukishabonyeza, nitaweka zote hapo chini link. Ukishabonyeza uta create account.
Kwenye website yao, uta create account ya kuweza kulogin na kulog out, kusudi utakapo create account ndio utaweza sasa kufanya application na kutuma hizo dokumenti zako. Ukimaliza, majibu watakutumia kwenye email yako. Utakuwa sasa unacheza na email yako, naangalia kila kikukicha. Majibu watakutumia. Ukishakutumia email, kama umefanikiwa kupata scholarship, utatakiwa uconfirm kwamba nimekubali, nitaichukua, nitaipokea scholarship, nitasoma huu mwaka wa masomo 2024 2025. Kwa ukishakubali hivyo, ukishakubali, wao wanajua kwamba okay, huyu mtu tumweke kwenye listi, nafasi yake ipo, wa reserve. Lakini usipojibu, sijajua watafanya kama wataendelea kukupa au wataweza kuicancel, sijajua, lakini wamesema wenyewe wanataka mtu wa confirm kusudi hii nafasi kama wewe utaitaka waweze kumpa mtu mwingine ambaye ataweza kuitaka. Umeona, kwa sababu watu ni wengi, so kama wewe utaitaka hiyo nafasi wataweza kumpa mtu mwingine. Ndio sababu ya kuweza ku confirm. Yes guys. Kwa hiyo baada ya hapo, kama nilivyosema, ukipata scholarship na ukisha confirm, utaweza sasa kuanza process zako za visa. Yeah. Lakini kitu kizuri kama nilivyosema, ukiwa Romania, ukishafika, ukishapata visa yako, ukienda Romania, kila kitu wao watakulipia ukishafika Romania, mpaka gharama za usafiri za nchi mle mle ndani, labda za matreni na nini za kila mwisho wa mwezi, wao watakuwa wanakupa kama nilivyoelezea. Lakini gharama ya ndege kutoka nchini kwako, labda Tanzania au Kenya au Rwanda au Burundi, kutoka huko kwenda nchini Romania, hiyo hawakulipii. Hiyo ndiko wewe mwenyewe ujilipie. Ufanye process zote, ujilipie tiketi yako ya ndege ufike Romania. Ukishafika, umeshafika kwao pale sasa ndipo utaweza, wao ndio wata take over, wataanza kukulipia kila kitu, watakushughulikia kila kitu. Yes guys, hiyo ndio habari nzuri niliyokuwa nimependa kushare na nyinyi leo, kwa sababu najua scholarship muda mrefu sana sija share kuhusu scholarship. Yes guys, naamini hii kwa wale mnaotaka scholarship na hasa kwa mlio Tanzania ambao hampendi complicated sana scholarship ambazo haziko complicated kwa sasa hivi ni hizi za Romania. So kama una chance ya kuapply, my dear, please please apply. Kama una ndugu, una rafiki, unajua anatafuta scholarship muda mrefu, please mpe aweze kuapply. Yes guys, anyway, so mimi sina la ziada. Kama nilivyosema, kama basi huja subscribe, kama ni mgeni huja subscribe kwenye channel yangu, please hakikisha una subscribe hapo chini na niachie basi comment hapo nijue watu wangapi wananifuatilia. Lakini sasa hivi niko pia TikTok, nitakuwa pia na share kule vitu vingine ambavyo si share huku, lakini pia nipo Instagram. So hakikisha unanifollow kwenye account yangu ya Instagram, natumia jina la @granaterosemary kwa Instagram, na kwa TikTok pia hilo hilo natumia @granaterosemary. Yes guys, so ni hayo tu, mimi sina lingine guys. Kama una swali kama nilivyosema, na kwa wale ambao mnaniulizia kuhusu namba yangu ya WhatsApp, situmii WhatsApp guys. Naona wengi bado mna comment, wengi mnanifuata Instagram na niambia Mama Franjo, mbona namba yako ya simu haipatikani? Muda mrefu sana nishasemaga situmii tena ile namba ya WhatsApp, ila unaweza ukaongea na mimi chochote kwenye Instagram account yangu au kwenye TikTok. Yes guys. So mimi sina la ziada mpaka next time, msisahau kusubscribe. Bye bye.